Mwanamke wewe, mpaka saizi bado hujajiandaa.
He? Bibi naye unanongwa. Yaani tena kisa nimekwambia tuna safari, nisifagie, nisioshe vyombo, nisitandike kitanda. Ai, sio kweli bibi wewe. Ka!
Kwanza tuachane na hayo udugu wangu, maana leo nimejua kuwanyosha watu. Kwanzia ile jana tulivyotoka, akaja yule mke na kumbe na mdela wake kuchu kuchu kuchu, sio unaumwa, unajisikia vibaya, umekunywa dawa. Nikampa kubwa kuliko, nimempa cha buku 2,500, sijamkawishia. Sasa picha linaanza tena, nakwambia leo tena mumewe. Nakwambia natoka zangu ndani, nakwambia mwenyewe nimeshajipula, nakwambia mtoto sio rangi ya jogoo, nakutana na yule mumewe mwenyewe weusi fika magiza, asiyeonekana mchana wala usiku. Mbona giza?
We.
Shemeji za asubuhi nikampa kubwa kuliko, nikamwambia nenda kamuulize jogoo, kabaki midevu shwe kipara cha mzee. Mbona giza?
Na namuona alivyonyooka kama tambi ya Kichina. Sasa basi niweze kufagia.
Udugu wangu twende basi tukachelewa.
Wewe unanongwa basi niende.
Subiri basi niende ndani. Wewe twende hivyo hivyo. Tatu.
Jamani hata mswaki sijapiga.
Tatu tapigia.
Karibu. Kumbe blaza.
Habari ya asubuhi.
Salama, shikamoo.
Marahaba, umeamkaje?
Safi tu.
Sawa, sasa mimi sina mambo mengi. Kuna jambo nahitaji nikushirikishe. Unajua nilikuwa nazungumza na shemeji yako, kuna wazo alinipatia, lakini sikutaka kulipa nafasi, sikulitilia maanani. Ila baada ya kufikiri kwa muda kadhaa, nikaona kumbe kuna haja ya kumsikiliza mwanamke. Wazo lake lilikuwa ni kwamba ilikuwa linahusu maisha yako, hali ya kiuchumi kwa sasa, yani namna ya kukusaidia. Na mimi nimeangalia uhalisia ni kwamba kwa sasa hivi wewe umeyumba sana kiuchumi, hilo liko wazi. Sasa wazo tulilolipata ambalo mwanzilishi wa wazo hilo ni shemeji yako, ni kwamba hiki chumba ninachokitumia hiki tunachotumia sisi, wewe upangishe. Halafu sisi tutaondoka, tutaenda kuishi huko sehemu nyingine, ili fedha utakayokuwa unaingiza hapa ikusaidie sasa wewe kuendesha maisha na haya mambo madogo madogo na mkeo.
Blaza, hilo haliwezekani. Kwa sababu mimi siamini. Kwanza hao ni wanawake, eh? Haina haja ya kufikia wakati wa kuwasikiliza kiasi kama hicho. Kwa sababu hata kama mimi nikisema nipangishe hicho chumba, sio kwamba ndo maisha yangu yatabadilika. Maisha yangu yataendelea kuwa pale pale. Wewe ni umuhimu zaidi kuendelea kubaki hapa kaka kuliko kuondoka. Kweli tena kakaangu, mimi nakuomba kaka unielewe, nakuomba sana uendelee kubaki hapa kwangu.
Unajua uwepo wangu ni muhimu sana kwako, lakini vipi sasa kama nipo na wewe tu tunatazamana hivi na sina msaada wowote ule kwako? Lakini pia huko tunakokwenda kuishi sisi tuna uhakika napo. Ni sehemu safi, ni sehemu yenye uhuru, ni sehemu yenye amani, kwa sababu ni nyumba ya baba mkwe.
Umeona sasa? Yaani unapaacha nyumbani kwako unaenda kuishi kwa mwanamke. Si ni sawa sawa unakuwa kama umeolewa blaza. Sio kama nakutukana, lakini haiwezekani mtu kama yeye blaza ukaishi ukweni. Mimi ninachokiona tuendelee kuishi hapa hapa kwa sababu kwanza unanisaidia pakubwa sana. 200 300 nikipungukiwa, unanisaidia. Sasa unavyoondoka, nani ambaye anaweza akanipa msaada kama huo kaka?
Sikiza nikwambie kitu mdogo wangu. Kumsikiliza mwanamke ni jambo la msingi sana, hasa kama mpo katika familia na mna lengo la kujenga. Lakini pia kwenda kuishi ukweni sio sababu au chanzo cha dharau. Ni fikra tu ambazo mtu anakuwa ameziweka kichwani. Pale hatuishi na wakwe. Ile nyumba ni ya baba mkwe, ameamua kutupa kama zawadi. Unawezaje kuikataa zawadi? Kwa sisi tutaishi pale bure tu. Na mimi nikaona ni sahihi tutumie fursa hii ili iweze kukusaidia wewe. Mara nyingi Mungu anaporuhusu jambo litokee, kuna msaada anakuwa ameutengeneza nyuma yake. Chumba.
Mimi ninachokiona hapo ni sawa sawa tunataka kunivunja mkono kwa kusudi la kuniunga mguu. Kwa sababu hizo 500 500 unazonipa wewe kila siku ni tofauti na hiyo 10,000 ya mwezi mmoja. Kwa hiyo mimi naona blaza, yani Kiukweli kabisa, kutoka moyoni blaza, mimi siafiki swala la wewe kuondoka hapa. Mimi ninachokuomba, yani kwa njia yoyote ile, nakuomba ubaki. Kweli tena, wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu kaka.
Sawa, ni msaada wa dhati. Kama umeona kuna haja ya kuupinga, we ni mtu mzima, sijui una mawazo gani ndani yako. Wacha mimi niende kwenye mihangaiko yangu.
Hamna shida.
Sawa, siku njema.
Mganga, nimemleta rafiki yangu ana matatizo.
Hapo hapo nishaona shida zake zote. Kwanza wewe vijana wamevunja nazi mlangoni kwako. Kama uongo sema uongo, kama kweli sema kutawile. La pili, kila ukishika ujauzito unatoka. La tatu, kifua nguo zako za ndani za kujihifadhi ukianika zinaibiwa. Lingine linalofuata, mumeo kila akitafuta kazi haonekani, amekuwa mweusi kama kaniki. Mnalalia tembele chukuchuku bila mafuta, pati kazi mumeo. Lakini yote haya kikulacho kinguoni mwako. Mjengezi mwenzio ndo anakudhuru wewe,
Umeona? Mimi si nilikwambia wewe. Nilikwambia yule mbaya. Mimi nimemuona kwa macho yangu, umeona?
Yaani jamani, huyu dada nimemkosea nini mimi? Yaani yule anaonyesha upendo kwangu, heshima. Eti mdogo wangu chukua chakula, mdogo wangu sijui chukua hela. Kumbe ndo mbaya, yeye ndo chanzo cha sisi hapa kuishi maisha magumu. Wakati huo yeye na mumewe maisha yako sawa kabisa mganga jamani. Jamani huyu dada, yaani dada mbaya huyu. Sijamkosea jambo lolote mganga, ila anashangaa tu chuki za ghafla ghafla. Sasa sijui kwa sababu tu nanenepa alafu yeye mwembamba ndio maana chuki zinakuwa nyingi. Jamani mimi nachoka na mjengezi mwenzangu.
na hivyo vyakula anavyokuletea mle ndani ya vile vyakula anakuwa tayari kishaweka madawa, unakula bila kujielewa. Lingine, kama mmekaa sehemu, ukiondoka yeye anachota unyayo. Na wewe mbaya, wewe unajua kila kitu, kwani usimwambie? Mizimu yangu imeniambia sisi haturuhusiwi kumtaja mbaya wa mtu, kosa kubwa. Hii nimefanya feva tu kwa ajili yako, yaani nimefanya huruma, kwa sababu kikulacho kinguoni mwako. Usende ukafanya kitu chochote kibaya, haturuhusiwi.
Yule mganga, yaani yule mganga hana shida. Yaani mganga yule mambo anaweza, mambo yake lele lele, hajapoa hata kidogo. Si umeona mwenyewe?
Yaani kwanza udugu wangu mganga wako leo ndo nimemwamini. Hata ile ramli yake hata sio ya uongo. Sasa kama hilo swala la kuvunjwa nazi kwenye mlango wangu, yeye kalijuaje? Hila yote mama nakwambia kayatema mwa. Na kuhusu mimi mimba zangu zote kuharibika. Na mimi udugu wangu wewe ndo niliyokuambia kuwa udugu wangu mimba yangu mimi imeharibika, lakini nashangaa pale mganga nakwambia kayatema pwa. Sasa hiyo tisa udugu wangu kuhusu nguo zangu za ndani kuibiwa. Ni kweli mie juzi nakwambia kama unavyonijua tabia yangu ya kutoka kuoga na nikana kiguo changu pale kwenye kamba kama kawaida. Nimekianika nakwambia kuingia ndani kuvaa kutoka nguo sioni, nakutana na mjengezi mwenzangu nje. Namuuliza, we dada, hapa mimi hapa nilianika nguo yangu. Eti oh, mimi nguo yako sijui, sijaiona. Dada mbaya yule, kumbe ndo kanichukulia nguo yangu. Maana sasa hata nikija kumwangalia yeye na mimi hatufanane kusema labda hata tunavaliana. Kumbe kaifanyia mambo yake ya kishirikina. Jamani dada mbaya huyu, na ndio maana hata nenepi.
Udugu wangu ndio tunarudi pale pale, kikulacho kinguoni mwako. Wewe mwenyewe unamwamini, unamwona huyu ndugu kiko wapi sasa? Kiko wapi? Haya sasa, mganga wangu hana baya. Nadhani kakwambia kila kitu na mwenyewe umeshuhudia.
Sasa basi, jitie mdomo wako, huwezi kuzuia kifua chako hakiwezi kubeba mambo. Nenda katangaze litakalo kukuta we mwenyewe, mchuma janga ula na kwao upo nyonyo. Sasa usiabebe hayo maneno kaenda kuyasambaza, mimi najitoa. Na hivyo hapo kakwambia kwa sababu yangu tu ananiheshimu, kwa sababu mimi mteja wake siku nyingi, ndo kaamua kukwambia usiende kutangaza hayo mambo.
Sawa udugu wangu, mimi sisemi.
Kifua chako kiwe kibebe mambo. Tatu kiboko. Hey, awe mganga we, sijawahi kuona. Yaani umejua kunifurahisha. Yaani umenitengenezea jambo langu vile vile nilivyokuwa nataka. Yaani umempa mineno mpaka kanywea hivi. Mimi nimekaa tu pembeni na cheka cheka. Ai sewe, he, kiboko. He, yaani we kiboko. Yaani wasipogombana wale, aisee so kweli. Sasa hapa na kazawadi kako ka 10,000 kana kutosha.
Hivyo wewe bibi, kazi yote uongo wote nilioongopa huyu kweli zawadi ya 10,000?
Sasa unataka zawadi gani? Zawadi tushafanya mara ya kwanza. Hii zawadi tu nimekutunuku, tena unataka nini sasa?
Umekuja kunipongeza kwa kazi nzuri. Sasa unanipa tena zawadi.
Unataka nini?
Mimi roho yangu ili inyoke, nijisikie raha, basi ukamilishe, unipe tena kama ulivyonipa jana.
We baba we, yani kama ni gari imezeeka bodi, injini ipo pale pale, na ulivyo nikikuangalia muonekano wako umezeeka mwili, lakini shughuli nyingine zipo bam bam. We baba ulivyonigeuza jana, pindu pindu, nakwambia baba, mpaka nasikia kabisa chango tumbo linaniuma. Wa, kizazi chote kinapanda juu, na leo nikakupe tena. Hapana.
Basi ujue, sikiliza nikwambie, kama hutaki siwezi kukulazimisha, lakini kaa uelewe, tia akili, hili jambo mimi nitaliweka wazi.
Sasa mbona unataka kuharibu na mambo tushaongea vizuri? Jamani, wewe naye unavunja masharti tu. Mimi nishakupa mara ya kwanza. Sasa unataka utangazo uniharibie tena unitie ubaya. Kati jambo tushaitengeneza vizuri na wewe naye. Nitaenda kukupa. Ila sasa masharti yangu. So tena nakwambia huku unafika unanibinua binua kama vile kuna kitu umekificha unakitafuta. We baba samani. Sina katoto hata kamoja. Unataka tena kizazi ukipindua pindua. We baba una vishindo. Yaani una vishindo mimi sija kuona. Kwa hiyo taratibu taratibu. Usiende ukanikomesha. Taratibu sawa?
Hapo sasa tutaenda sawa. Hapo sasa vizuri. Humo sasa umepita kwenye njia kuu ambayo inahitajika. Kwa sababu safari yoyote makubaliano bwana.
Naenda kukupa masharti yangu. Nisije nikasikia kwa watu au nisije nikasikia yule kajua umekuja kumwambia, tutakosana. Mimi mwenyewe siogopi. Siogopi nguo zako, sikuogopi wewe na weusi wako. Mimi siogopi mganga. Upo? Twende nikakupe.
Wewe sikiliza bibi, usitake kuweka mashindano na mimi. Nitakugeuza chura nikuweke kwenye mtungi.
Mjengezi mwenzangu. Mjengezi mwenzangu, yani leo nimepika chakula unachokipendaga kuliko chochote. Wali nazi, samaki nazi, yani leo utakula mpaka ujilambe. Fanya kama unaona shoga yangu. Sasa basi, kwa kuwa mimi nimeshakula, wewe nimekuwekea shoga yangu. Twende ukale, usijali.
Mchawi mkubwa wewe.
Zawadi, umesemaje?
Ndiyo, mchawi mkubwa wewe. Yaani mwenyewe wafanya siri, wadhania kwamba watu sisi kwani hatukujui? Tunakujua fika. Na ndio maana siku ile hapo kwenye kava nguo yangu ya ndani nikawasiana nikaja kukuuliza. Eti yao sijui mjengezi mwanangu kimeenda kimerudi. Dada mnafiki wewe, ukaona haitoshi ukaamua kuja kuvunja nazo kwenye mlango wangu, si ndio? Mradi tu mume wangu asije kupata kazi nzuri, si ndio? Sasa kwa taarifa yako mmefeli. Sisi haturogeki. Tena nenda kamwambia na huyo mumeo kama ndio kilichowaleta hapa kwenye nyumba yetu. Na mtamo huu ndani wewe na mumeo ili mradi mjue uchungu wa tofali. Nini kwani uongo? Uongo. Lione vile mdada mzuri, sura imempama kajua la kiama, mwangalie miguu yake kati kwa baskeli. Unataka haya? Yaani tunakaa ndani tunawastiri, nyumba yenyewe hamna. Uwezo wa kwenda kodi chumba hamna. Washenzi wakubwa nyinyi. Nini unatolea macho kama unaona mlango?
Zawadi, naomba tuheshimiane. Zawadi, naona unavuka mipaka. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Kwa nini unanifanyia hivyo Zawadi?
Ni kitu gani ambacho nimekukosea we mwanamke?
Unasema nini wewe? Eti Zawadi, tuheshimiane ndugu yangu, unachotaka nataka na utakavyokuja ndo nitakavyokupokea. Tena leo nimejipanga ndani nina pensi nyanya, sijui unanielewa? Unachotaka nataka, na kama kuvunjana heshima tutavunjana mpaka vijiko. Sio heshima tu. Mshenzi mkubwa tena ngoja kuonyesha wewe. Wewe. Niache, niache. Yaani nimuonyeshe huyu mchawi mkubwa, ila chawi nyewe wote. Yaani mimi najua kila kitu. Nikianika nguo zangu za ndani kwenye kamba, nikitoka nje sizikuti. Ni huyu hapa huyu. Nasikia tu ya kuvunjua nazi kwenye kizingiti changu cha mlango, na kila mimba yangu ambayo inakuwa naishika inaharibika. Na hii yote leo nimetoka kwa mtaalamu na kanambia kila kitu kwamba chanzo cha matatizo yote haya ni huyu hapa. Huyu ni mchawi. Yaani huyu ni mshirikina. Na kama huyu ndio yupo hivi, basi mpaka mume pia ni mshirikina.
Manyuka, kwa nini unafanya hivi? Hukupaswa kumpiga. Sasa tutawezaje kutofautisha kati ya mwelevu na mjinga? Sasa tutajua yupi ni mnafiki na yupi anayeongozwa kwa hasira.
Nishazungumza sana bro. Mimi nishaongea sana juu ya hili swala. Na mara nyingi namwambia huyu mwanamke, sitaki kusikia makelele juu ya hili swala. Bro, ingekuwa wewe ni mchawi, mimi nisingefikia hapa nilipo. Ingekuwa wewe ni mchawi, ungeniua kipindi nikiwa mdogo. Anajua ni thamani kiasi gani ambayo umenipatia mimi nikiwa mdogo mpaka nimefikia hapa nilipo. Anakuja anazungumza tu masuala ya uchawi. Alafu Zawadi, wewe ni mwanamke tu, naweza nikakuacha nikaoa mwanamke mwingine. Huyu ni ndugu yangu, nikimwacha usiwezi kupata ndugu mwingine kama huyu. Kwa nini unataka kunigombanisha? Umevuka kwenye mstari wangu mwekundu wa kuvumilia. Ifikia hatua ninachokizungumza wewe unakisikiliza.
Yaani mimi naongea na kutetea na pambana kwa ajili yako, lakini bado mimi ndo naonekana mbaya kwako, si ndio? Yaani unashindwa kunithamini mimi mkeo, unazithamini takataka, si ndio?
Ndio, una thamani yoyote? Huwezi ukawa unazungumza vitu vya kipuzi kila siku kila siku. Nikiwa naongea wewe unajua.
Sawa. Yaani mimi leo sina thamani kwako. Mimi leo sina hadhi kwako, si ndio Manyuka? Sasa utachagua moja kati ya hivi viberegete vyako au mimi mkeo. Niache.
Umeona sasa? Hiki ndio kile nilichokwambia. Mke wako amekuwa akimtuhumu mke wangu kuhusu swala la ushirikina muda mrefu sana. Na mimi muda ule sikutaka kukwambia yote kwa sababu nilitaka tulimalize hili swala taratibu tu kwa kutumia hekima. Sasa unaona kilichotokea?
Bro, nachanganyikiwa, sijui nifanye nini. Kwa sababu kila siku hili swala namwambia mke wangu, lakini anashindwa kunielewa. Ila juu ya hili ataondoka yeye, sio wewe.
Manyuka, mimi sina maana ya kwamba ninyi muachane kwa ajili yetu sisi. Hapana. Sisi tunaweza tukaondoka na ninyi mkabaki na amani. Hiyo ndo maana yangu mimi.
Hilo bro haliwezekani. Huyu ni mwanamke, naweza nikamwacha nikaoa mwanamke mwingine. Alafu leo hiyo ukiondoka hapa nyumbani, jamii mimi itanichukuliaje? Haitochukua kwamba mimi aliyosababisha uondoke ni mke wangu, lakini moja kwa moja lawama zitakuja kwangu kwamba nimeshindwa kukutunza ndugu yangu mpaka nikaamua kukufukuza kwangu. Yule ni mwanamke, mimi namuweza. Na mwisho wa siku sitaki kuonekana mwanamke ananiendesha, ananishinda mimi kimawazo. Wewe uondoki, utaendelea kubaki hapa, anaondoka yeye.
Sawa, hayo ni masuala ya kifamilia. Lakini kitu ambacho mimi nitakusihi, wewe nenda kalimalize kifamilia. Sawa?
Sema siku safi za kuadimika.
Nzuri vipi? Salama, unaendeleaje?
Yaani ndio umetususa kabisa mtaani kwetu kama vile tumegombana.
Mwenzangu mimi nipo, sema tu mambo mengi. Ehe, naambie mwenzangu.
Hivi Rispa, unajua kama mdogo wako Stella anateseka?